Kutoka hapa Hadubini sasa ni Simiyu, nyumbani kwa bibi wa Masanja. Ni katika kijiji cha Mwashata. Ni bibi mwenye miaka 98 sasa, Kija Sheka. Anayetuwakilisha hapo ni Pasco Michael.
Masanja wingira he?
Shishani.
Masanja ametokea Shishani. Uza lulu kunu.
Uza kunu sati. Aho kapela lulu wanja kusoma hali Shishani.
Alitokea Shishani wilaya ya Bariadi. Akaja wilaya ya Meatu akiwa anaumwa. Baadaye akaanza kusomea hapa hapa Mwashata. Na wewe tagine hero hangi umala shule.
Umala hao cha Shinyanga.
Alipomaliza shule ya msingi akaenda sekondari Shinyanga. Baadaye
okamalile rocha hanguko.
Aholo somaga Shinyanga walo managiza. Ojagi Shinyanga akasoma uze kaya.
Paka kojomala. Ulolomba hela ongunta.
Alikuwa anasoma huko huko, akimaliza hela anaomba, alikuwa harudi nyumbani. Alikuwa anarudi wakati wa likizo.
Ono tohu hela olombaga. Ongunta.
Alipokuwa Dar es Salaam alikuwa anaomba na hela anapewa za matumizi kule.
Uluzaga kulima ke.
Anapendelea kulima. Kusoma anapenda sana anavyosema bibi yake.
Napata fursa ya kuingia mpaka katika chumba alichokuwa akilala Masanja, lakini wapo majirani wanaomfahamu kijana huyu.
Yaani tuige ule mfano wa huyo bibi, bibi yake na Masanja, anapenda sana shule. Na kwa ujumla hii ninavyoona watu tuwapeleke watoto shule wasome. Waige ule mfano wa yule bibi. Na Mwashata tumeshapata mwamko, Masanja akipata nafasi ya mbele zaidi, sina watu wengine wataiga.
Kilomita chache kutoka hapa nafika shuleni alikosoma Masanja. Ni shule ya msingi Mwashata. Yupo mwalimu anayemkumbuka vizuri.
Tumekuwa naye hapa shuleni zaidi, alikuwa anapendelea masomo ya sayansi katika shule msingi, na imani hata alipoendelea na sekondari alipendelea masomo hayo, na ndio maana aliweza kuwa na weledi mpaka ambako sasa hivi yupo. Pambana changamoto nyingi katika kusoma kwake. Changamoto kubwa ni hali ya kiuchumi wa familia yao. Ni amekuwa hana baba muda mrefu, hata mimi baba yake simjui toka aanze darasa la kwanza, lakini mama yake tumekuwa tukishiriki naye na bibi yake, lakini mama yake alitoka dunia miaka 5 iliyopita. Kwa hiyo kijana akaendelea kuwa ni mtu wa kuomba misaada mbalimbali ili aweze kuendelea na masomo.
Ama kweli mvumilivu hula mbivu, lakini pia mgagaa na upwa hali wali mkavu. Hii ni Hadubini, habari kwa kina.